Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tunamtukuza Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ametupa kibali kukutana hapa jioni kwenye mkutano, na bila kupoteza muda nitakupa maneno ya Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Ezekieli sura ya 21 na ule mstari wa 21. Ezekieli 21 na ule mstari wa 21. Anasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Nitarudia. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akiyazungumza kwa kinywa cha nabii Ezekieli. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa akikufunua hapa katika ulimwengu wa roho, na hiki kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapa ndicho kitu ambacho kinatendeka hata kwenye ulimwengu tulio nao leo. Kwa hiyo unaposoma hilo andiko utapata vitu kama vitano ambavyo vimebeba siri za giza, na ushindi pekee ni kuwa na Yesu Kristo aliye hai kwenye maisha yako. Unaposoma hapo utakutana na neno njia panda. Ufalme wa giza huwa unatumia njia panda kukwamisha maisha ya mtu. Tafsiri ya neno njia panda ni kwamba watu wengi ambao ni wageni wanapokwenda kwenye eneo fulani, anapofika mahali akakuta njia panda, ni rahisi kupoteza mwelekeo, hata kama alianza kwa safari kule alipokuwa anatoka, lakini akifika kwenye njia panda yanakuja maswali, niende kushoto ama niende kulia? Kwa hiyo wengi wanapoteza direction, na ndio maana hata unapopita kwenye njia panda ukakuta kuna vitu vimewekwa, kuna dawa zimewekwa, kuna makorokoro ya kichawi yametupwa pale, iwe ni chungu kimevunjwa, iwe wamepasua mayai au nazi. Tafsiri yake ni kwamba wanawinda nafsi ya mtu mmoja ili waikamate na kuishusha kuzimu ikiwa iko hai. Jana nilizungumza kwa habari ya misukule, ni watu waliochukuliwa na wale wanasubiria kushushwa kuzimu wakiwa wako hai. Sasa pale unapokuta vitu vya namna hiyo, kama huna Yesu ni rahisi kunaswa. Kuna watu wanasema nikikuta vitu njiani napisha pembeni. Kupisha hakuna msaada, kwa sababu pale unapokuta kile kitu, mita kadhaa kwenda mbele kunakuwa na kitu kinaitwa mlambo, mita kadhaa kurudi nyuma kinakuwepo, mita kadhaa kwenda kulia na kushoto kinakuwepo. Kwa hiyo hata ukikwepa hapa pembeni unanasa kitu kinaitwa mlambo. Kwa hiyo kile ambacho wamekusudia kikupate ni lazima kikupate, ila ukiwa na Yesu unakanyaga huo uchawi unakwenda, hakuna kitu kitakachokudhuru. Na nikisoma kwenye maandiko Yesu anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na vitu vyote vya yule adui, wala hapana kitu kitakachowadhuru. Lakini hapo kwenye hilo andiko kuna kitu cha pili anasema, ili atumie uganga. Kuna neno uganga limetajwa hapo. Ukisoma kwenye maandiko kitabu cha Isaya kuna kitu kinaitwa falaki. Ile falaki tafsiri yake ni elimu ya uganga. Sasa huyu mfalme wa Babeli alisimama njia panda, lengo lake lilikuwa ni kutumia falaki. Falaki ni uganga, na uganga na uchawi hakuna tofauti. Kuna watu huwa wanasema nimerogwa, naenda kwa mganga akanisaidie. Nataka nikwambie mganga hana msaada, kwa sababu wale unaotaka akuague ni mabosi zake. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba anakupandikizia majini mengine yenye nguvu zaidi kuliko yaliyoko ndani yako, yanakaa kwa muda kwa agano maalum. Wanazungumza na wale walioko ndani kwamba tutawazuia kwa siku 5, baada ya hapo tutawaruhusu. Na ndio maana hakuna mtu aliyewahi kupona moja kwa moja kwa mganga wa kienyeji. Uponyaji wa kweli na wa moja kwa moja unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake, ambaye tunatangaza habari zake jioni ya leo. Kwa hiyo kwenye falaki kuna vitu wanajifunza. Wakati wewe unakaa darasani unasoma, mchawi na mganga naye anakaa kwenye madarasa ya kichawi anasoma. Kule ndani kuna vitu wanajifunza. Kwa mfano, kuna kitu wanajifunza kinaitwa unyagu kombora mlambo, kutengeneza magonjwa na kuyasambaza. Wengi mnaumwa magonjwa ya kutengenezwa. Lakini pia wanajifunza kitu kinaitwa furuki. Furuki maana yake ni maumbo, anageuka kuwa paka, Anageuka kuwa mbwa, anageuka kuwa mbuzi. Wakati mwingine unaona ni kunguru anapita, kumbe sio. Wakati mwingine unaona ni njiwa anapita, kumbe sio. Bundi analia usiku, kumbe sio. Sasa usipokuwa na Yesu utahofu, lakini ukiwa na Yesu, aliye wasilie, wewe unaendelea kuwa salama milele na milele. Lakini pia kwenye falaki wanasoma kitu kinaitwa elimu ya kuwa roho. Elimu ya kuwa roho tafsiri yake ni kugeuza mwili wake unakuwa majivu, anaweka kwenye kijiko kama unacholia chakula. Ila kule kwenye ulimwengu wa kichawi wanaita staff air, ndege ya kichawi ambayo inauzwa mabilioni ya fedha. Anapanda kile, anakwenda Marekani kwa sekunde 5. Elimu ya kuwa roho inamsaidia yeye kuingia kwenye tumbo la mwanamke mjamzito, akachukua yule mtoto akaacha gamba la nyoka, au akaacha gamba la samaki, au akaacha kuku aliyekufa. Utakuta huyo mama akijifungua wanasema ni bahati mbaya mtoto amefariki. Au wakati mwingine akijifungua anajifungua kiumbe cha ajabu, binadamu sio binadamu, mbwa sio mbwa, ng'ombe sio ng'ombe. Au wakati mwingine anajifungua kiumbe kabisa ambacho sio cha kibinadamu. Kwa mfano, kuna tukio lilitokea, kuna mama alijifungua kuku. Yaani amebeba ujauzito miezi 9, anaenda hospitali kujifungua, amejifungua kuku. Maana yake walitumia elimu ya kuwa roho, wakaingia kwenye tumbo lake, wakachukua mtoto wakaondoka naye, wakaacha kitu ambacho ni tofauti. Lakini pia kwenye falaki wanajifunza kitabu cha uchawi. Kuna wachawi wa kitabu na wachawi wa mizimu. Lakini pia kwenye elimu ya falaki wanajifunza elimu ya majini, namna ya kumtesa binadamu kwa kutumia majini. Unateseka ni kwa sababu kuna jini ametumwa akutese. Aidha ni roho ya uzinzi, uasherati na ukahaba imekufunga, roho ya tamaa imekufunga, ulevi, ugomvi, matusi, masengenyo imekufunga, ni kwa sababu kuna jini wamemtuma aje akufunge. Kwa hiyo hayo wanajifunza kwenye kitu kinaitwa elimu ya majini. Ziko aina tatu za majini. Aina ya kwanza ni malaika walioasi. Aina ya pili ni majini wanaotengenezwa kwa kutumia kinasaba cha mtu. Hao wana uwezo wa kuoa na kuolewa na binadamu, wakaishi duniani na wakazaliana na watoto. Aina ya tatu anaitwa tego. Kabila fulani wanaita iritega. Wale tego wanatengenezwa kwa kutumia ubongo wa mtu au maini ya mtu. Wakati mwingine wanatumia damu iliyoganda, yani damu ya maiti. Wakimtengeneza yule tego, anakuja kwenye nyumba yenu. Kama kuna ndugu alikufa, atapiga kelele, mtaona ndugu yenu anasema nimetumwa kuja kumchukua fulani. Na msipochukua hatua ya kukimbia kwenye maombi, basi ikifika tarehe aliyokufa huyo ndugu yenu, atakufa mwingine kwa kifo kile kile. Sasa siku ya leo nataka nizungumze kwa habari ya kalenda ya kichawi. Hebu sema kalenda ya kichawi. Na nikimaliza hapa tutapiga kalenda zote za kichawi ambazo wamepanga kinyume na maisha yako. Sasa kwenye kalenda ya kichawi, kabla sijafika hapo, kitu cha tatu kwenye hilo andiko ni mishale. Mishale inatumika kama silaha za kichawi. Wakati mwingine ukienda kwa mganga kutafuta utajiri, anakupa chungu, anakupa na kisu, anakuambia picha itakayopita hapo choma. Hata akiwa mama yako choma, utapata utajiri. Vile ni vifaa ambavyo wanatumia. Wakati mwingine wanatumia antena za kichawi. Antena ya kichawi inafanana na pembe ya mbuzi, inakuwa na nywele za mtoto. Ile antena wanaweka hapa kichwani, inamwezesha yeye kuwasiliana na mchawi aliyoko hata Kenya, yeye akiwa yuko hapa Kagera. Inaitwa antena ya kichawi. Wakati mwingine wanatumia darubini ya kichawi. Darubini ya kichawi ni jicho la mtoto mchanga, wanalichukua, kuna madawa wanaambatanisha nayo, anatembea nalo. Lile jicho wengi wanapenda kuita jicho la tatu. Lile jicho linaitwa darubini ya kichawi, ambapo akikuangalia hivi ana uwezo wa kujua jana ulikula nini, jana ulivaa nguo ya aina gani, mwaka ujao utakwenda wapi, ukisoma utaishia kuwa nani. Anakuona kwa kutumia lile jicho la mtoto mchanga ambalo linaitwa darubini ya kichawi. Sasa kitu cha nne ni terafi. Biblia inasema akawa anaziuliza terafi. Terafi tafsiri yake ni picha au taswira. Kuna watu wamefungwa kupitia picha zao. Huyu mfalme wa Babeli aliposimama kwenye njia panda, amekamata picha anaziuliza. Kumbe kuna watu wanaweza wakapata taarifa zako kupitia picha yako, na ndio maana huna sababu ya kujiposti ovyo kwenye mitandao ya kijamii ukiwa umekaa mikao ya kishetani au ukiwa umevaa nguo za kipepo. Ni rahisi wakaiuliza picha yako na picha yako ikawapa taarifa zako zote kwamba wewe ni fulani, unapanga kuwa kitu fulani, nyota yako ni fulani, na wakakutenda kitu kibaya ukapatwa na mabaya, lakini kumbe ni kupitia picha. Dada mmoja pale Kenya alikuwa anaitwa Helen Wendi. Kuna siku alikuwa anaogelea, anajipiga picha, anajirusha live kwenye Facebook. Wakati anaogelea anajirusha live, kilichotokea ni kwamba yule dada yupo kwenye swimming pool, yale Mabwawa ya kuogelea yanayotengenezwa. Alipozama chini hakutoka masaa. Nakumbuka wakati huo alikuwa anajirusha live. Baada ya kukaa huko na kutoka masaa, watu wanakwenda wanavabua, tayari ni maiti, alishakufa muda mrefu. Maana yake kuna watu walikuwa wakiangalia kipindi alichokuwa wanarusha, wakasuka kombora la kichawi kupitia picha yake, wakamfunga na yakampata mambo mabaya. Kuna mtu akipata ujauzito anajipiga picha, anajiposti mtandaoni kwamba mimi ni mama Kijacho. Wanaweza wakatengeneza kombora kupitia picha yako, ujauzito ukatoka. Kuna mwingine akitangaza tu uchumba, amepata mchumba mahali fulani, wanapiga picha, anajiposti kwamba tuombeeni safari yetu iwe njema. Wana uwezo wakauliza picha yako, wakasuka kombora, ukashangaa uchumba unakaribia kuelekea pazuri, unavunjika. Mtoto umezaa, unaposti bila sababu za msingi, unashangaa yule mtoto anakufa. Shida ni nini? Ulipotuma ile picha, kuna watu wakaiuliza, ikawapa taarifa. Baada ya kuwapa taarifa, wakasuka kombora kinyume chake. Lakini kitu cha tano kwenye hilo andiko tunaona maini, alikuwa akitumia maini. Kuna watu wanakwenda kwa mganga, wanaambiwa lete kuku mweusi au mweupe, wakati mwingine mwekundu, wakati mwingine katafute kuku wa rangi fulani. Kila kuku, kila rangi ina tafsiri yake kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe utapeleka ukihisi unaenda kutafuta msaada ama kusaidika, lakini kumbe utakuwa unaitumbukiza nafsi yako kuzimu. Na nikawaambia kile kitu unachopewa kukaa sio kiti cha kawaida, kinakuwa ni kitu kilichoambatanishwa na maagano. Lengo lake ni kukuwakilisha kuzimu ili upate mambo mabaya. Sasa nimesema nitadili na kalenda za kichawi kwa muda nilionao. Siku ya Jumatatu ni siku ambayo wachawi wanaitumia kufukuzisha watu kazi, lakini pia ni siku ambayo inatambulika kama siku ya mwanzo wa vikao vyote vya kishetani. Kwa hiyo Jumatatu vikao vyote vya mashetani vinakaliwa kwenye hiyo siku ya Jumatatu kwa ajili ya kuamua hatima ya binadamu. Lakini siku ya Jumanne wanaitumia kupiga nyota za watu, lakini pia wanatumia kusababisha ajali za barabarani. Na ndio maana ukifanya takwimu fupi, ajali nyingi huwa zinatokea siku ya Jumanne. Ndio siku ambayo ipo kwenye kalenda ya kichawi kwa ajili ya kusababisha hayo. Siku ya Jumatano wanaitumia kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu, kuharibu mahusiano ya watu, lakini pia kuharibu uchumba wa watu. Na jini wanayemtumia anaitwa Maimuna, nilikuambia ile siku ya kwanza. Siku ya Alhamis ni siku ambayo wanaitumia kusababisha magonjwa, ni siku ya magonjwa ya kutengenezwa duniani. Alhamis. Wakati wanasherehekea siku yako ya kuzaliwa, wachawi Alhamis wanasherehekea siku ya magonjwa ya kutengenezwa ambayo wanayatengeneza, wanawarushia watu. Aidha ni kansa ya kutengeneza, HIV ya kutengeneza, UTI ya kutengeneza, malaria ya kutengeneza, typhoid ya kutengeneza. Na mara nyingi magonjwa ambayo ni ya kutengeneza huwa hayasikii dawa. Na hata ukitumia hizo dawa ukienda kupima tena wanakuambia ugonjwa umebadilika, umekuwa ugonjwa mwingine. Ni tafsiri ya wazi, ni magonjwa ya kutengenezwa. Lakini ukija kwa Yesu yanapigwa, yataondoka na hayataendelea kubaki tena kwenye maisha yako ama kwa watoto wako. Lakini siku ya Ijumaa ni siku ambayo ni siku wanasema ya Freemason. Kwenye hiyo siku ndipo siku ambako Freemason wanatoa kafara. Kwa endapo wakapanga kafara siku tofauti, hawawezi kutoa hiyo kafara mpaka ifike siku ya Ijumaa. Na hiyo siku kuna vitu ambavyo vinaisimamia. Siku ya Jumamosi huwa wanafanya kikao cha kwenda kuvamia makanisa dhaifu, wapandikize roho za ugomvi na kadhalika. Lakini pia ni siku ambayo wanaitumia kwa kafara ya machinjo, ajali kubwa kubwa za kitaifa, meli kuzama, lori la mafuta linaanguka linalipuka, mamia ya watu wanakufa. Kwa mfano iliwahi kutokea pale Morogoro. Hayo mambo huwa yanatokea kwenye siku inaitwa siku ya machinjo. Lakini siku ya Jumapili kwenye kalenda ya kichawi huwa wanafanya vitu 12 kwa kugawanya masaa. Kwa mfano, kuanzia saa 1 mpaka saa 2 asubuhi huwa wanatumia kutapeli watu kwa njia za kichawi. Saa 3 mpaka saa 4 ni muda ambao wanautumia kufanya mauzo ya kichawi. Anauza uchawi, anauza misukule, anauza irizi, anauza dawa za mafanikio na utajiri. Huwa anafanya saa 3 mpaka saa 4 katika hiyo siku ya Jumapili. Kuna mtu unaweza ukakuta anaishi maisha mabaya ya kimaskini, lakini kama ni mchawi anamiliki mamilioni ya fedha. Sheria ya kuzimu inamkomandi na kumwamuru kwamba hautakiwi kutumia hii pesa Kufanya maendeleo ya kibinadamu. Badala yake hii pesa utaitumia kununua misukule, utaitumia kununua nyama za watu, utaitumia kununua uchawi, ndege za kichawi na kadhalika. Lakini ikifika saa 5 mpaka saa 6 ni saa ya chuma ulete. Unafanya kazi kubwa, unapata pesa nyingi, ukihesabu jioni pesa uliyopata ni tofauti na mauzo ambayo umeuza. Unajiuliza shida iko wapi? Shida ni chuma ulete. Saa 7 mpaka saa 8 wanaitumia kufanya mambo walioshindwa kuyafanya kwenye wiki nzima. Lakini pia saa 8 wanavizia mwanamke mjamzito, wanapiga tumbo lake upande wa kushoto, wanachukua mtoto wanaondoka naye mle ndani, wanaacha mdoli. Maisha bila Yesu ni kazi bure. Ukiwa na Yesu utalindwa wewe na vyote ulivyokuwa navyo, hata kama ni kidogo kitakuwa chini ya usalama wa Yesu Kristo. Sema amina. Sasa wachawi wana tabia ya kukopeshana nyama. Unaweza ukakuta ni bibi yako anakuzuia kwenda kwenye mkutano wa Injili, au ni ndugu yako anakuzuia kwenda kwenye mkutano wa Injili. Mara nyingi sana wanakuwa ni watu ambao wamekopa nyama za watu wengine. Kwa hiyo wewe ni irada ya watu wanaotakiwa kutumika kulipa hiyo nyama. Kwa hiyo anapokuzuia anakuwa na sababu. Na hata ukiokoka, ukiona mtu anakuja kukuvunja moyo, wakati mwingine wanakuwa ni watu ambao tayari alishakopa nyama za watu, anaona wewe umeokoka, kule wakitaka kukuua hawakupati. Kwa hiyo anafanya juu chini akudhoofishe, akupandikiza maneno ya uongo, ili mradi uache imani, wafanikiwe kulipa deni ya nyama ambazo alikuwa amekopa. Mwezi wa 3 na mwezi wa 6 ni miezi ambayo kwenye kalenda ya kichawi huwa wanatumia kuongezewa nguvu. Yaani mwezi wa 3 mchawi anaenda kuongezwa nguvu, mwezi wa 6 anaenda kuongezwa nguvu, mwezi wa 9 anaenda kuongezwa nguvu, mwezi wa 11 anaenda kuongezwa nguvu, na mwezi wa 12 pia nao anakwenda kuongeza nguvu. Ninazungumza kwa habari ya kalenda ya kichawi. Ikifika tarehe 15 mwezi wa 11 kila mwaka, wachawi wa kitabu wanakwenda kushtaki mashtaka ya watu walioshindwa kuwaroga mwaka mzima. Wanapokwenda kule wanakuwa na listi za majina kwamba nimemshindwa fulani na fulani na fulani. Akishamaliza kulisti wale watu, yeye anapigwa adhabu, yale majina yanachukuliwa yanahifadhiwa mahali fulani. Sasa wanawashindwa hao watu kwa sababu kadha wa kadha. Sababu mojawapo, wanashindwa kuwaroga wengine kwa sababu ndani yao wamembeba Yesu. Ukitaka kumroga mtu ambaye amebeba Yesu ni sawa na kumpiga chura teke, unamuongezea mwendo mwingine. Kwa hiyo badala ya kuharibika na kusambaratika, anaendelea kufanikiwa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa umekusudia. Ikifika tarehe 15 mwezi wa 12, wachawi wa mizimu wanaenda kuchukua mashtaka ya wale wa kitabu walioshindwa. Nikakwambia kuna wachawi wa mizimu na wa kitabu. Hawa wa mizimu ni wakubwa kuliko wa kitabu, kwa hiyo wanaenda kuchukua mashtaka. Wakifika pale wanaanza kusomewa, jamani, fulani ameshindikana. Huyu fulani, kwa mfano Kabula Masanja ni kabila gani? Wanasema huyo ni Msukuma. Wachawi wa mizimu ya Kisukuma wako wapi? Tuko hapa. Haya, nendeni mkaongeze mateso kwa huyu mtu. Kwa hiyo unajikuta kama kwenye biashara kwa siku ulikuwa unauza 10,000, unaporomoka mpaka unauza 100 kwa siku. Kama ulikuwa ukilima shamba eka 2 unapata angalau tugunia tuwili. Wakiongeza mateso utashangaa unalima shamba eka 2 unapata debe 2. Unajiuliza sababu iko wapi? Kuna watu wametumia kalenda ya kichawi kupiga maisha yako. Lakini pia inapofika Disemba, yani mwezi wa 12 tarehe 30, wale wachawi wa mizimu Tanzania nzima huwa wanakwenda kuweka agano la koo na familia zao. Kwa hiyo anapofika kule anasema hivi, mimi mama yao mkubwa, hawanijali wale watoto wa mdogo wangu. Wanapokuja kutoka mjini wakibeba zawadi, wanampelekea yeye mama yao tu, mimi hawanikumbuki hata kwa chochote. Na kwa sababu hiyo ninataka hawa watu wafukuzwe kazi huko mjini wanakolingia, au ninataka ndoa zao ziharibike. Anapeleka hayo mashtaka, mbele yake kunakuwa na sufuria linachemka la damu. Ananuia yale mashtaka kwenye karatasi, baada ya hapo anatumbukiza mle. Akitumbukiza, kama huna Yesu ndo kwisha habari, lakini ukibeba Yesu unaendelea kusonga mbele zaidi na zaidi. Inapofika tarehe 31 Disemba, wakati sisi tunasherehekea mwaka mpya, Kila mwaka wachawi nao huwa wanakutana kusherehekea mwaka mpya, na kwenye hiyo siku wanakwenda na vitoto vichanga kwenye mabegi, lakini pia wanakwenda na pesa kwa ajili ya kwenda kuweka mikataba. Sehemu za asili za watoto wadogo ni chakula cha mabosi uchawini, ndio chakula chao. Kwa hiyo wanapofika kule, vile vitoto vichanga walivyoenda navyo wanavipata mahospitalini, wakati mwingine wanavipata majumbani kwa wazazi wao, wanavichukua wanaondoka navyo. Wakifika kule, vile vitoto wanavinyonya mafuta kwenye mikono. Yale mafuta kichupa wanauza 9,000, na yale mafuta ndio yanatumika kama mafuta ya ndege kwa ajili ya kuendesha ndege za kichawi. Lakini pia wale watoto wanawachoma, wanawakausha, wanawasaga, wanakuwa kama majivu. Ule uchawi unauzwa milioni 50, lakini unauzwa 900,000. Mganga anakwenda kununua kijiko 500,000, kijiko kama kile cha chakula kimoja ananunua shilingi 500,000. Ndio ile dawa nyeusi aliyowahi kukupaka mganga alipokuchanja chale mahali popote kwenye mwili wako. Kwa hiyo kwenye mwili wako alikupaka vitu ambavyo ni watoto wachanga waliochomwa kwenye sikukuu hiyo ya kichawi. Sasa inapofika saa 5:59 wanapanda ndege zao za kichawi kwa ajili ya kwenda kuandaa madhabahu ili wapeleke mashtaka ya watu waliowashindwa. Kwa hiyo wakikosa hayo mafuta ya watoto wanatumia mafuta yanaitwa kampuma. Kampuma ni mafuta ambayo yanatokana na fisi wa kichawi. Huyo fisi wa kichawi sio yule wa polini. Anapatikana, anachukuliwa yule wa polini, anachukuliwa na mwanamke aliyekufa kifo cha msukule. Wanakutanishwa kimwili. Wakikutanishwa kimwili, maana yake binadamu anafanya tendo la ndoa na fisi wa polini. Baada ya hapo unapatikana ujauzito. Ukipatikana atazaliwa fisi mtu, kanakuwa na ukubwa kama wa mbwa. Yule mafuta yake ndio yanaitwa kampuma. Kwa hiyo wakikosa ya binadamu wanatumia mafuta ya fisi. Lakini pia fisi hao wakati mwingine huwa wanatumika kama kipando cha wachawi. Sasa basi, siku hiyo ya tarehe 31 Disemba, yani mwezi wa 12, wachawi wote Tanzania wote, kutoka Kagera, kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, wote wanakutanika sehemu.